Mwanamke, ipende ndoa yako, epuka maneno ya nje. Utakuwa umejaribia sana kama utayafanya maneno ya nje kuwa sehemu ya maisha yako. Unasikiliza maneno ya wanawake wa nje kuhusu mumeo na hawana ndoa. Unadhani wanafurahi wewe kuwa na ndoa angali wao hawajaolewa? Unamwacha mume aliyekupa hadhi na heshima ili wamchukue wengine. Hivi na wanao je? Kwa hiyo maneno ya watu yanakufanya uisahau hata damu ya tumbo lako. Unadhani watu wanamchukulia poa mumeo kama unavyomwona wewe? Huyo mumeo ni dhahabu machoni pa wanawake wengine. Wamekuteteresha nawe umekubali kushindwa. Hata kama umeamua kukubaliana na maneno yao, basi hata uchungu kwa wanao hauna. Utawaeleza nini watoto wakishakuwa? Na kushauri bure mwanamke yeyote, unapopata kuwa na mume, mshukuru Mungu. Epuka maneno makali na matusi kwa mumeo, hata kama amekukwaza na kukukasirisha. Unampa nafasi shetani kuchukua mahusiano yenu na kuyavunja vibaya. Kuna wanawake tangu wazaliwe wanaisikia ndoa na hawaijui. Wewe umeipata, unakubali kuipoteza kwa maneno ya watu, tena wasio na ndoa. Kuna siku utayakumbuka maneno haya, mwanamke uliyefanya hivi na mpaka leo hauna ndoa.